Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Karibu karibu ndugu mtazamaji wa Dot Connect TV. Leo tupo moja kwa moja na mchungaji Ekela Sungura ambaye yuko Marekani. Utamuuliza na utafahamu yupo maeneo gani ya Marekani, lakini tuna maneno mawili matatu ya kuongea pamoja naye. Ngoja nimwangalie kama yupo kwenye line. Halo mchungaji, habari za huko?
Habari salama, tupo salama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Watu huenda wangelitaka ujitambulishe kwa majina yako na huenda uko maeneo gani Marekani sasa hivi.
Mimi kwa leo nipo Marekani na ninakaa sehemu ya senti ya Kansas ya Wichita.
Okay. Upo mkoa wa Kansas.
Niko hapo kabisa. Kansas ya Wichita ni hapo mkanisa, tupo na kanisa letu hapo la Rivercrest ya Free Methodist Church.
Okay. Asante. Asante sana. Tulitamani tuwe na mahojiano na wewe leo kufuatana na kwamba ulipokuwa bado ngali Afrika ulikuwa mchungaji wa Free Methodist Church, lakini taarifa tulizozipata ni kwamba bado unaendelea kuwa mchungaji wa Free Methodist Church. Habari hizi zikoje? Ni kweli au?
Habari hizo ni kweli, ndio maana nimeeleza kama tupo mkanisa la Rivercrest hapa Wichita la Free Methodist Community Church.
Okay. Asante. Dot Connect TV ilikuwa inamtafuta mtu mmoja wa kuhojiana naye haswa aliyoko maeneo ya Marekani. Bahati mzuri tukawa tumekupata wewe na leo tuko na wewe kwenye line. Kuna mambo ambayo tulitaka tufahamu, huenda na dunia inataka ifahamu, na haswa Wakristo wangelitamani kufahamu. Kuna vumi, zipo taarifa kwamba kuna jengo la uaskofu linajengwa Kongo, maeneo ya zona ya Fizi, haswa maeneo haswa ya nani ya Mshimbaki. Hizi taarifa unaweza kutuambieje? Ni kweli kuna jengwa jengo au ndo mnaandaa mtajenga?
Sisi tuliandaa mapema mawazo hayo tumeyapata ili tujenge Mshimbaki. Jibu ni ndio, tuko tunajenga Mshimbaki na tuliandaa tangia mwaka wa zilikuwa tumekusanya watumishi wote sehemu ya Marekani tarehe 30 mwezi wa 11 2019 ndio tukachukuana mawazo pamoja, tukakubaliana eti tujenge jengo la Waskofu Mshimbaki.
Okay. Ina maana kwa sasa hivi jengo linajengwa.
Kwa sasa hivi tunaendelea, jengo linaendelea.
Okay. Tungelitamani kufahamu ni jengo la kanisa, ni jengo ofisi ya askofu, ni jengo hoteli ya wageni, ni jengo la shule, ni jengo gani?
Sio jengo la ofisi au aiza jengo la shule. Kikao hicho kimeongea mambo mengi kuhusu makao makuu ya shirika letu la Free Methodist nchini Kongo. Tukawa na mawazo kuona ofisi ya makao makuu inatembea kwenda huko na huko, tena kwa kuweza kuangalia namna vile makao ya askofu kwa sehemu ya makao makuu hamna, haipo.
Ndio.
Sasa tukawa na mawazo mbalimbali ambayo tulijaribu kuyajadili. Mwishowe tukaanzia na jengo la nyumba makao ya mkuu wa shirika, yaani makao ya askofu,
Sawa sawa. Naelewa sasa kwamba sio kanisa wala sio jengo kwamba kuna shule itawekwa pale, lakini ni nyumba itakayokuwa nakaa askofu na familia yake.
askofu na familia yake.
Okay. Asante sana. Ndi.
Pamoja na hiyo acha niache naongea kidogo, sababu walipoleta plani ya nyumba hiyo wameingiza ofisi ya waskofu ndani.
Ndio. Okay.
Wameingiza sehemu ya kuweza kuongea, nafasi ya vikao mbalimbali vipo humo ndani.
Okay. Ndio.
Ndio tukakubaliana na hilo na ujenzi ukaanza kujengwa.
Sawa. Kama makadirio, we mmoja kati ya wasimamizi wanaokaa kushughulikia hilo jengo, kama makadirio inaweza kuwa na ukubwa gani jengo lenyewe?
Jengo lenyewe walileta plani, nilikuwa natuma habari kwa mkuu wa baraza la kusini labda anipimie upya, lakini walipotuletea ile plani ya kwanza
Mhm.
walikuwa wanaleta plani ya house ya chini, lakini plani ya pili ikawa wakaongeza nyumba nyingine juu ili iwe kama vile etage. Sasa namna vile kama waligeuza mita zake, lakini kwa ufupi nikitoa ile ya mbele ile ilikuwa na mita 20,
Ndio. Ndio.
ilikuwa na mita 20 ya urefu, 23 ya urefu, na
Okay.
upana ulikuwa karibu 10 kama 18 hivi. Lakini sijui jana ndio niliongea na mkuu wa jimbo, mkuu wa baraza, ananiambia ataituma leo aiza kesho. Sijui kama walibadilisha mamita yenyewe.
Sawa sawa.
Hilo tunaweza tukalifahamu na kwa kuweza kulifahamu baadaye.
Aha, okay. Ina maana baada ya mabadiliko ndo ukapoteza vipimo, sababu mlikuwa mnakadiria iwe nyumba ya chini, lakini ukaja plani ya pili kwamba hapana, iwe ghorofa, ndo mpaka hapo hauwezi kujua mita zake sasa.
Ndiyo
Sawa. Habari ya bajeti yake ilikadiriwa kama pesa ngapi za dola za Kimarekani?
Ili kukamilisha.
makadirio yao kufuatana na devi walioifanya
Ndio.
ilikuwa na makadirio ya 83,000.
Mhm.
83,000 ni vile tu walikuwa wanapangilia ile auze ya
83,000 dola za Marekani.
dola za Marekani, dola za Marekani. Hivi nakuwa nasema hesabu ya mwisho kwa hili jengo la mpya ambalo waligeuza ilikuwa 83,779 dola za Marekani.
Sawa. Lakini najua kwamba jengo halijaisha, na kama halijaisha mpaka sasa kwenye matumizi yenu kwenye bajeti hii mmeshatumia pesa ngapi?
Kama makadirio namna vile tunavyojiandika andika hapa,
Ndio, makadirio
kwa makadirio naona tungali tuna bado hatujamaliza bajeti yenyewe, sababu kazi zingali zinaendelea, lakini tungali tunatuma 63,833 dola za Marekani.
ya
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Tukiangalia kwenye pasenti ni kama vile mmeshatumia pasenti 80 ya hela ambazo mliweka za bajeti. Hapa mmesukuma kazi kabisa. Sawa.
Yeah.
Lakini ngoja tufahamu jambo moja. Hizi hela zinatoka wapi? Hizi hela mnazipata vipi? Je, kuna wamishonari wazungu wanawasaidia au?
Hela hizi
Hey.
kwa kuzipata hatuna msaada wowote ambao tunapata isipokuwa kwa plani namna vile tulivyopangilia. Tulipangilia mradi huu unabebwa na wale watu wote ambao walitoka Afrika kwenda nchi ya tatu.
Ndio. Okay.
Hao ndio walengwa wetu ambao tunawaomba angalau kile alicho nacho asaidie mradi huo ili tupate hilo jengo la uaskofu. Ndio mahubiri yenyewe tuko nayo kwa watu wote ambao wanakuwa katika nchi hii ya tatu. Sio kusema ni Marekani tu. Mawazo yetu tunaungana kwa pamoja, walio sehemu ya Marekani, walio Canada, walio Australia na sehemu za Ulaya huko. Sote tunaungana pamoja kwa ajili ya mradi huo. Kila mtu atoe kile alicho nacho, na mpaka sasa tuko ndio venye vinaendesha huduma hiyo. Kwa
Sawa, sawa.
upande wa kanisa letu hapa Marekani au kimbizini hatujapata msaada wowote.
Ehe.
Ah, okay. Kuna jambo nimependa umelifafanua vizuri ambalo kidogo linachanganya vijana hawa ambao hawajapata taarifa kwa hilo. Unasema kwamba ni kanisa ni jengo linasaidiwa na watu toka waumini wa Methodist walioko Marekani waliotoka au walioko nchi za tatu waliotoka Afrika, na ukatofautisha kwamba wamoja wapo Marekani, wengine wapo Australia, wengine wapo Canada, lakini wengine wapo Ulaya. Hapo nimependa sana sababu wengi ukisema Ulaya wanafikiri na Marekani ni Ulaya, lakini wewe umetofautisha vizuri kwamba wapo wamoja Marekani, wapo Australia, wapo Canada na wapo wengine Ulaya. Ulaya ina maana tunasema Ufaransa, Italiana na wengine huko. Asante sana. Nilitaka nijue hili kwamba mchango wa ndugu zetu walioko huku waliotangulia misionari, unasema bado hamjauona, lakini kuna ndugu zetu waliobakia tena kule Afrika, ina maana wale waliobakia ukimbizini hamjauona mchango wao.
Waliobakia ukimbizini
Yeah. Unasema walibakia ukimbizini, je, mchango wao na wao mliupata?
au waliobakia huko sehemu za Tanzania hatuko nao pamoja kabisa kwa mradi huu, sababu tulipotoka Tanzania tuliacha mawazo ya watu walio Tanzania kwa kujenga guest house au tuseme nyumba ya wageni. Sasa na hiyo kwa upande wetu tukawa na mawazo ya kuachia nyumba hiyo ya wageni ili sisi tujaribu kufanya jengo lingine ambalo tupate makao makuu ya mkuu wa shirika. Ndio vile tulitofautiana na watu ambao tuliwaacha Tanzania.
Kwao wao wajihusishe na guest house ya wachungaji kulala pale makao makuu, na ninyi muangalie nyumba ya uaskofu atakapokuwa anakaa na familia.
Ile ndio mawazo yetu na tuliwaambia hivyo.
Ah, okay. Lakini je, kanisa la Kongo katika kujenga ili jengo lina nafasi yake ni ipi? Lina msaada gani? Mchango wao ni upi?
Mchango wao bado hawajatueleza kabisa, lakini tunashukuru sababu wana mchango wa mawazo, wanatuletea mawazo wakati wanapotuletea ripoti za kazi ambayo tunaendesha.
Ndio.
Tuko na wao pamoja Kwa upande wa mawazo, lakini kwa upande wa msaada hatujaona msaada ule ambao wameongeza kama kiwango hichi ambacho nimekitaja hapa.
Okay. Lakini vipi wale maboi fundi, wale wa kuchota maji, wale wa kupikia mafundi, je, mnawalipa au kanisa la Kongo linakizi nafasi hiyo?
Bajeti walioifanya,
Aha.
hiyo bajeti yenyewe walioifanya, aliyoifanya engineer
Ndio.
ameingiza mafundi wake ndani,
Wote wanalipwa huko.
wote wanalipwa humo, yeye engineer analipwa humo humo. Hata wao wengine wakati tunatuma tunanunua vifao Kigoma na vinaenda huko, wale wasombaji wa kutoa mizigo pale bandarini na kupeleka Mshimbaki, tunawalipa sisi, tunatuma sehemu ya kutumika kazi pale.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Okay. Lakini wazo hili la kujenga nyumba la uaskofu, je, ni kwa kutaka, kuna watu wanajiuliza swali, je, hawa watu walitaka wasifiwe, waonekane kwamba ni wao ndo wamefanya walioko Marekani, au ni jambo la kumtukuza Mungu?
Atakaye tusifu ni Mwenyezi Mungu tu.
Ndio.
Lakini mawazo yetu tulikumbuka katika kikao chetu tulikuwa na mahubiri ya kuweza kushauria watu wetu, ingawa tumekimbia, lakini tujaribu kupeleka mawazo nyumbani na tuone hali ya kanisa namna vile tumeacha kanisa huko.
Ndio.
Na tulipokumbuka hilo, tulipenda tufanye kitu kimoja cha kuweza kusaidia kanisa letu, na labda kwa plani yetu, labda tutakuwa na mawazo hayo tu, tunayaombea Mungu, jengo likimalizika, labda mradi huo unaweza ukatoe mawazo mengine. Na ndio maana watu waliweka kundi letu lina jina la Umoja wa Mawazo. Mawazo kutoka kwako, mawazo kutoka kwa huyu, mawazo kutoka kwangu, tuchangie pamoja kila ambacho tutasikilizana, tujaribu kukitumikisha. Sio mawazo ya kusifiwa na watu, bali tuliweka mawazo kwa Mungu.
Shukrani sana. Ila nikiangalia hela hizi ambazo mmeweka bajeti ili kukamilisha jengo hili, silo jengo la mitani, ni jengo kabisa, ukiliangalia ni jengo. Vipi, kwa nini hamkufikiria kujenga maeneo ya makao makuu ya mkoa Bukavu? Kwa nini mlipendelea kuja mpaka huku Mshimbaki?
Mawazo yetu tulipenda tujenge pale Mshimbaki sababu kanisa letu, ukiangalia vitabu vyetu vya maongozi vinasema wakati sehemu ambayo imechaguliwa kwa ajili ya makao makuu. Makao makuu yanataka kubadilika, sherti kikao kikae chini tena kihamishe makao makuu sehemu nyingine. Tukaona hakuna kikao ambacho kimekwisha kuhamisha makao makuu ya shirika letu, ingali tu hapo hapo Mshimbaki. Na ikiwa ipo pale Mshimbaki, hatutaenda sehemu nyingine, bora tujaribu kujengea hapo hapo penye makao makuu ya ngali hapo. Hatukufuata labda tufuate mji mkuu, amna. Tulipenda tuinue makao makuu ya kanisa letu, maana haijabadilika. Kama wapo Bukavu ni kwa sababu ya kukosa jengo, wapo Bukavu ni kwa sababu ya hewa na mazingira ambayo tulio nayo siku hizi.
Ni vile tuliwaza.
Sawa kabisa. Bado najifunza watabarikiweje watu hao ambao wako wanatoa dola yao 100, 50, 1, 3, 4, 5. Najifunza watabarikiweje watu hao. Katika huku kubarikiwa, unaweza kuambia watu wengine vipi wale wa Methodist ambao wametawanyika katika nchi hizi za tatu, una ujumbe gani kwao?
Sawa. Nashukuru kwa swali, sababu ni swali mpaka sasa, ingawa ule mwaka wa 2019 tulipoanza mradi huu ndio mahubiri yenyewe tulikuwa nayo, tulianza nayo katika kikao, na mpaka sasa tunaendelea nayo kwa kuweza kuwashauri, sababu hapa kwa mfano hapa Marekani tuko na mapasta wengine ambapo wanatupotea, lakini tunaendelea kuwahubiri na wao pia wajaribu kubarikiwa katika kazi hii ambayo tumekuwa nayo kwa ajili ya kanisa letu, na pamoja na wale wengine ambao bado hawajatuunga mkono, tunawaalika waje pamoja nasi, sababu mawazo yetu ya umoja wa mawazo inapenda kugeuza sura ya makao makuu ya kanisa letu pale Mshimbaki. Labda hatutaishia kwa lile jengo tu, jengo likimalizika tutaingia sehemu nyingine, sababu hivi wakati tunapika mabati, tunamaliza mabati, na wao pia wangebarikiwa kwa kuweza kutoa hizo pesa za mabati. Na ikiwa wanakosa kutoa pesa za mabati, tunapendelea waendelee kutoa, sababu tunataka kuingia hatua ya pili ya kufanya usafi wa nyumba, na wao pia wabarikiwe. Kile ambacho tunachomtumikia Mungu ni kile Mungu atatubariki kwacho. Ni vile tunawasihi watuunge mkono.
Sawa sawa, shukrani sana mchungaji kwa mwaliko wako, aidha kwa mbiu ambayo unaipiga kwamba unawakaribisha watu wa Free Methodist Church wote walioko nchi za tatu wakaribie ili kushiriki katika kujenga jengo hilo la uaskofu ambalo hivi karibuni linaenda kuisha, lakini na mipango aidha na mawazo yao yanahitajika ili kudumisha shirika hilo la Free Methodist. Bila kusahau ndugu mtazamaji wangu kwamba na wewe ni Mkristo, unaweza kuchangia aidha wazo, aidha fedha, aidha namna nyingine katika kujenga jengo hilo la uaskofu ambalo linajengwa tarafani Fizi, moja kwa moja Mshimbake pale. Na hii ni Dot Connect TV, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.